Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama zenye kugusa moyo na hadithi za maisha halisi huanzia. Kila simulizi linafunza, kila drama inaacha alama, na sisi tupo hapa kukusimulia. Kabla hujaendelea, tafadhali bonyeza subscribe, like, comment na share ili tuendelee kukuletea visa vipya kila wiki. Kipaji kikiwa na mpango hakikosi mlango. Subscribe kwa mengi zaidi. Sasa tuanze simulizi letu la leo.
Kulikuwa na msichana mdogo aitwaye Rehema mwenye umri wa miaka 16. Aliishi na mama yake Mwanaheri katika mtaa wa Uswahilini uitwao Majohe, mtaa uliopakana na vumbi, kelele, harufu ya samaki waliokaushwa na maisha magumu yanayodai machozi kila siku. Mama yake alikuwa maarufu mitaani, si kwa heshima bali kwa sababu ya kazi yake. Mwanamke aliyetajwa kwa sauti ya chini, yule malaya wa mtaa wa pili. Lakini kwa Rehema, huyo ndiye alikuwa shujaa wake. Mwanamke huyo aliyesimama kila siku, akivaa kanga moja na kutabasamu mbele ya dunia iliyomdharau, alimlea bila kumletea mwanamume wa ajabu ajabu nyumbani. Alimkinga, alimsomesha hata kama ilibidi auze mwili wake kwa mtu mwenye pesa ili binti yake apate kitabu cha hesabu. Shuleni, Rehema alikuwa wa kwanza darasani, lakini pia wa kwanza kudharauliwa. Wewe si mtoto wa malaya. Unajifanya msafi lakini damu ni ile ile. Alilia sana. Lakini hakuwahi kumwambia mama yake. Alijua mama yake alikuwa tayari analia vya kutosha usiku. Mara moja alipokuwa darasa la 9, mama yake aliugua ghafla. Mapafu yalishindwa kufanya kazi. Alikuwa anakohoa damu. Rehema, alisema kwa sauti dhaifu, usiishi maisha yangu. Tafuta mwanga wako. Rehema alijaribu kila njia kumsaidia, kuuza maandazi, kutengeneza vikapu vya mapambo, hata kuosha vyombo kwa jirani. Lakini haikutosha. Siku moja alikaa pembeni mwa mama yake kitandani, macho yakiwa mekundu kwa kilio. Mama, baba ni nani? Mwanaheri alimtazama, kisha akatazama juu, kana kwamba anatafuta msamaha kwa Mungu. Baba yako hii ni mtu ambaye hakuwahi kukubali kuwa ulitokea. Mchungaji mkubwa sana. Rehema alishtuka. Mchungaji nani? Lakini mama yake alifumba macho. Akapumua mara ya mwisho. Baada ya mazishi, Rehema alianza kuchunguza. Alitafuta picha za zamani. Alienda kanisani. Na ndipo akamwona mchungaji Mathayo, mtu mwenye heshima, anayeongea juu ya toba na maadili ya familia. Alijua mara moja huyo ndiye baba yake. Alimfuata. Akamweleza. Lakini mchungaji aligeuka mnyama. Alimtishia. Ukisema chochote nitakufungulia kesi. Nani atasikiliza mtoto wa malaya? Rehema alirudi nyumbani akiwa amevunjika moyo. Lakini usiku huo huo aliamka. Akachukua daftari. Akaandika ukurasa wa kwanza wa maisha mapya. Mimi ni Rehema, mtoto wa malaya. Lakini sitakuwa malaya. Nitakuwa sauti ya watoto wote waliodharauliwa kwa makosa ya wazazi wao. Nitakuwa mshindi, siyo mhanga. Na hivyo ndivyo Rehema alianza safari ya kuandika, kuzungumza na jamii, hadi akawa sauti maarufu ya mabadiliko kwa vijana wa mitaani. Sura ya mama yake ikawa kumbukumbu ya shujaa, mwanamke aliyepigana kimya kimya kwa ajili ya binti yake. Mwisho.